Najua tangu Saniaga age mpaka saa hii kuna yale matarajio mmekuwa nayo, matarajio makubwa makubwa. Hapa tutachinja ng'ombe 10, tutaleta michele, tupike wali, tupike chapati, lakini hatujaridhisha wengine wenyu, na tunasema kwa niaba ya familia tunaomba radhi kwa wale ambao hatukuwaridhisha. Asanteni sana.
Basi asante kijana, asante mwalimu. Katika ibada hii kwa kitengo cha ofisi tumehudhuria hapa na Reverend Enoch Mbiguru ako hapa kama executive, Mama Regions wote wako hapa wamejitambulisha. Huyu ni Reverend Kaisha mwenyeji tuko naye hapa. Alafu ibada ya mazishi tutaongozwa na Reverend wetu mzee wa baraza tuko naye hapa, ambapo pia kwa heshima ya ofisi Reverend wetu ambaye ni Bwana Mulama atatuongoza kwa ajili ya kuombea wenye muji na kufunga ibada na kutuombea sisi kwa jumla. So pia kuna Reverend Justus Sandiva ameattend meeting yetu. Kwa sababu ya saa, nataka nipe atakayetuongoza atupe mwelekeo.
Ibada ambayo imekuja kusindikiza mama na ofisi inatangaza kifo cha Robert Okulo. Mwili wa marehemu uko katika chumba cha kuhifadhi mwili cha Russia Kisumu na umepangwa kutolewa tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka huu na kuzikwa tarehe 14 mwezi wa 8 nyumbani kwake. Huyu ni kasisi wetu ambaye ni ofisi, anafanya kazi katika ofisi na amekuwa mgonjwa na Mungu amemuita ako Kisumu. Wale ambao wamejua Okulo, wamejua Okulo. Kwa hivyo sina mambo mengi, naitwa Reverend Thomas Marigi. Mungu awabariki.
Tusimame wote kwa heshima, tusimame wote wote, mahali umeketi simama, simama. Wamama mjipange, tunataka anza ibada yetu ya mazishi. Wamama wetu msitoroke, tunataka kupanga huyu mama tutamzika kishujaa kama mama wetu mpendwa. Wale mko na neti, baada ya maombi kuombewa muji, wale mko na neti mjipange, mpeleke neti.
Asante sana catering, chakula tunakula.
Mzee tuombe.
Pesa yetu ya kazi.
Basi nashukuru Mungu kwa rehema zake. Hango ano na wasaniaga mbomipo msaniaga mkere amwao Gladys ni mama region wange Kaimosi. Mungu azidi kumuinua na awabariki. Tunaomba. Baba, katika jina lako Bwana wa majeshi, ninakualika siku njema, tarehe ikiwa ni 16 mwezi ni wa 7, siku ni ya 4, wiki ya 3 inaelekea saa 10 na saa 8 na 9. Naomba Bwana mji umepigwa na mama na mji utakasike, Roho Bwana watendee. Nafunga vikwazo vyote katika boma hii, weza fanya wasione baraka za Bwana. Na na vipo ndoa, bariki mji, takasa. Na kijana akisema hana kazi akaenda Nairobi afanye kazi ama kuja nyumbani ili pepo la kuzimu na ling'oa kwa ndani walipate kushindwa. Kijana apate kujua nyumbani, mji takasike, waliosalia mkono wa Bwana. Msakuti akasiri wako maguta waza msafari wa kingoa takase waza Kitale, Kakamega, Nairobi, wapi wanaobaki katika mji barikiwe. Hasa Bwana ishirisiki ya mwana iombea amani, barikiwa hao, ubalinde kidogo na uzidi kuwapa baraka sana, umetenda kwa tunaomba. Amen. Bwana mbariki.
Toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe.
Basi tupe mwelekeo pastor, ibada ni mazishi.
Bwana anakuona mpaka kwenye wingu la
Shemasi wote wachukue bendera. Mzee amesema kwa hiyo toke wapi? Watu wa kubeba mwili hapa huko wako. Wako sawa vijana. Wanaume wa Kimarei songa huku bendera ng'oa. Treasurer wa region beba hii sadaka. Treasurer wa region beba hii. Wale wa neti na taji. Neti taji teremka. Alafu ugenge. Mzee zangu bana, mama zangu, mama.
Mkono bado wazikubuke taji. Shika ngoma, chukua ngoma ndogo. Wanaume kutoka ABC tafadhali, msiruhusu mwili huu, nendeni huko. Wajibekeni akina Nyengo, akina nani, nendeni mchukue mwili wa marehemu.
Ndaduka Kaibale omuwonyi yabambwa Masayi gasunduka inzira y'omusalaba, inzira y'omusalaba, inzira y'omusalaba izizanga mwigulu.
Shemasi, chukua bendera.
Ndabolera muli amulika olabo badibanga ashetani yaboha minyororo juboni, inzira y'omusalaba, inzira y'omusalaba, inzira y'omusalaba izizanga mwigulu. Yafanana nilikoza inzira y'omusalaba, inzira y'omusalaba, inzira y'omusalaba
Na nemba sanga dai.
izizanga mwigulu.
Kama mmemaliza msonga weke taji.
Ndabolera muliji amulika olabo badibanga ashetani yabo
Abekere kwa ya taji.
minyororo juboni.
Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Mama anatolewa mahali alikuwa akiwa akienda katika kaburi. Bariki safari yake kwa ushindi wa Yesu mwana wa Mungu.
Inzira y'omusalaba
Ngoja
izizanga mwigulu.
inueni vijana.
Ndabolera muliji
Hey, ni babiri buza.
olabo badibanga ashetani yabo
Sasa tafuta mtu mwingine.
minyororo juboni,
Wapi watu wa kumsaidia?
inzira y'omusalaba, inzira y'omusalaba, inzira y'omusalaba
Ayongine, ayongine,
izizanga mwigulu.
Amalaika baninda.
Mwembeke baba Yesu kwa mwiko na.
Ambika ingubo, ingubo yendabu yafanana nilikonza.
Haleluya.
Inzira y'omusalaba, inzira y'omusalaba, inzira y'omusalaba izizanga mwigulu.
Kibala cha Yesu. Abantu balayi abimbazini muzuku yanzizimyayo nokwizominanga Mwami Yesu asilali nijuba Yesu abezanga mbasu gwabo omundu umwoyo mulayi numulabu Yesu alamuwaitajile. Yesu akibala cha Yesu abantu balayi Zinimbu zyokuyanziza omwoyo nokwizominanga Mwami Yesu. Asi ali nilyuba
Mushibala isho
Yesu abezanga
mbasu gwabo.
Omundu umwoyo mulayi numulabu Yesu alamuwa itajile.
Alafu mnasonga kando.
Mulayi numulabu Yesu alamuwa itajile.
Aki
Mulayi numulabu Yesu alamuwa itajile. Mulayi numulabu Yesu alamuwa itajile.
Bala cha Yesu
Kiliyale abandu balayi bamenanga
Irung'anye.
Basangalanga
nokwizominanga Mwami Yesu.
Asi ali niyuba
Mushibala isho Yesu abezanga mbasu gwabo. Omundu umoyo mulayi numulabu Yesu alamuwa itajile.
Nani wako na
Mulayi numulabu Yesu alamuwa itajile.
Endeleeni.
Omundu umoyo
Mulayi numulabu Yesu alamuwa itajile.
Kibara cha Yesu
Kiliyale abandu balayi bamenanga abimba zinimbu zyokuyanziza omwoyo nokwizominanga Mwami Yesu.
Tosha.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa jioni iliyo njema, kwa mazishi ya Mama Iminza, safari ya mwisho. Familia pamoja na kanisa wamebeba taji yake ya mwisho. Baba, safari yake iwe ya amani, waliotoa taji wakabarikiwe kwa mamlaka ya Yesu aliye Bwana mwombezi mwema.
Amen.
Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Yatula muno mama yo nawe mwere lita lye mwami lizominya nawe aza mwere kandi na mwere lita mwami lizominye kwa Yesu Kristo mwinchome nayo.
Amen.
Kama uko kwa laini kwa gwaride na unalia, ubaki kwa nyuma.
Tuinue juu.
Kuja na kitu duniani tena kutoka, lakini kuja kukiwa na chakula na nguo, utaridhika na vitu hivyo.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, Minza anasema kwamba hakuja na chochote, anarudi bila chochote. Safari yake ya mwisho ibarikiwe kwa upendo wa Yesu aliye Bwana mwombezi mwema. Amen.
Chukua wimbo huko, chukua ile.
I will left you here.
Onekane ama atafukuza kama maono ya usiku. Jicho lililomwona halitamwona tena, wala mahali pake hapata mtazama tena.
Jicho liliyomuona Gladys halitamuona tena. Safari yake ibarikiwe kwa Yesu Kristo, naomba na kuamini.
Nyumba ya maskani yetu iliyo duniani hii ikiharibiwa, tunalo jengo litoka kwa Mungu, nyumba isiyofanywa kwa mikono iliyo ya milele mbinguni. Maana katika nyumba hii twaungua tukitamani sana kuvikwa kao letu toka mbinguni. Ikiwa tukisha kuvikwa, hatutaonekana uchi.
Baba Iminza anasema ya kwamba anajua kwamba jengo la duniani likiharibiwa, analo jengo tokao juu mbinguni kwa Baba, nyumba isiyofanywa kwa mikono ya mwanadamu. Safari yake ibarikiwe kwa mamlaka ya Yesu aliye Bwana mlezi mwema.
Kumbuka ya kwamba maisha yangu ni mtoto, jicho langu halitaona mema tena, jicho lake huyo anionaye halitaniangalia tena, macho yako yatanielekea, lakini sitakuwapo. Kama vile wingu ikomavyo na kutoweka, hivyo hivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa, hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapatamjua tena.
Mahali pake Gladys Mfalme Hatamtazama tena, watoto wake watataka fadhili, hawataona tena. Safari yake ibarikiwe kwa Yesu Kristo naomba.
Maana nafsi yangu imeshiba tabu na uhai wangu umekaribia kuzimu. Nimehesabia pamoja nao washukao shimoni. Nimekuwa kama mtu asiye na msaada. Miongoni mwao waliokufa nimetupwa, kama waliouawa walalao makaburini. Hawa ambao wewe huwakumbuki tena, wametengwa mbali na mkono wako. Mimi umenilaza katika shimo la chini, katika mahali penye giza vilindini. Ghadhabu yako imenilemewa, umenitesa kwa mawimbi yako yote. Wanijuao umewatenga nami, umenifanya kuwa chukizo kwao. Nimefungwa wala siwezi kutoka.
Baba anasema ya kwamba katika familia, ndani ya kanisa atakuwa mwenye msaada. Tazama Jehova anaondoka kama mtu aliyeuawa. Jehova, safari yake Mungu Baba zidi kuibarikia. Kwa jina safi ninaomba na hata kuamini.
Jembe itoke. Toa majembe hii, toa majembe hii. Toa hii majembe, basta. Yesu takasa wala msiku shetani arondolemu. Bali mabirindi wala uloba be bahambi ku wala bakubera muri yoga musiku shetani. Ama na kingiza gati mkindo musiku shetani. Kristo. Ndikande Baba Mtakatifu hande bazi na makuwa rugano rugano. Ashika mbule kudoka hangwa ngana sai. Abe ni bitina kumbarabara mkero musiku shetani. Kristo. Kwani kisha pita miaka michache nitakwenda njia hiyo ambayo sitarudi tena. Roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi tayari kunipokea. Baba, katika jina la Yesu Jehova, kaburi iko tayari kupokea mama. Bariki safari yake kwa ushindi wa Yesu mwana Mungu.
Waende ng'ambo. Waende ng'ambo ile wawili watatu. Bendera ngojea. Bendera mtaenda na 3.
Lainisha hiyo laini na hiyo bendera. Lakini labda mtu atasema, ufufuliaje wafu nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandao haiyuki isipokufa, nao uipandayo hupandi mwili ule utakaokuwa. Ile ni chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo. Lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake. Nyama yote si nyama moja, ile nyingine ni ya wanadamu, nyingine ni ya hewani, nyingine ni ya ndege, nyingine ni ya samaki. Tena kuna mwili ya mbinguni na mwili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. Kadhalika na kiama ya wafu. Upande katika uharibifu, hufufuliwa katika kutoharibika. Upande katika aibu, hufufuliwa katika fahari. Upande katika udhaifu, hufufuliwa katika nguvu. Upande mwili wa asili, hufufulia mwili wa roho. Ikiwa huko mwili wa asili na roho pia huko. Adamu wa mwisho ni mwisho, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuishi, lakini hautangulii ule wa roho, bali ule wa asili. Baadaye huja ule wa roho. Mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo wa mbinguni. Na kama tulivyochukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi, wewe nawe mavumbini utarudi.
Jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Mama Gladys.
Kwa jina la
Mtakatifu Mama Gladys wamenaye kumara bagwakwirana kugo Yehova Nyasaye ugende ku rugendo rukini mirembe nibonana kuba Baba Mtakatifu ni kintu kandi cyo henda inyuma hano henda kunyuma bana bangolane musaku yangolane mba iganisa ryangolane mba uje handa ku rugendo ruriyo no haya haya msiku shetani ya corona umusambara Riswa. Mama Gladys ogende ni mirembe dukini mirembe muhambani wa Kristo mwana Nyasaye. Leta byombo
Kadi na pasi za fungu la 10 ziko wapi? Ngoja, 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 ngoja. Acheni kwa mstari. Imba msakula.
Alafu mkisimama pana simama juu ya mchanga, mama nyuma kabisa.
Patikana ama ziko mbali.
Shida yenyu ni nini? Ni chakula ndio mnapanua, kwani huko hakuna pesa? Wamegawa wakati
Mstajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote walio makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Baba, katika jina la Yesu Jehova, tunasema, Biblia inasema wale ambao watakuwa wametenda mazuri watafufuliwa kwa mwili mzuri, wale ambao watakuwa wametenda mabaya watafufuliwa katika hukumu. Bariki safari ya mama kwa ushindi wa Yesu mwana wa Mungu. Haya, tuendelee. Mwimbaji.
Bandu balingira mukiribwa mwigulu mwigulu bosi baralola mutume ulingira mwami agagira bahera
Kuliko kete.
Kokola igasi bana babena bakaye n'abana bakekeke nginga baziza kwimbere mu kiryango kandi chilili chili kuda kibaronde bana bagona kandi mbagono nibadunda n'abadunda na musibi shetani kumsamba Hiswa Hiswa bagasi no gasi bana babo muri hambani wa Kristo mwana Nyasaye. Amen. Nasoma taji halafu tutaweka mimi kichwani. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunulia kwake. Haya ni mambo Paulo anaambia Timotheo, nimepigana vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza. Baada ya hayo naenda kuwekwa taji. Mnawekwa taji ya ulimwengu, akingojea taji ya mwisho turumbeta itakapolia. Bwana asifiwe sana. Yehova Nyasaye Baba Mtakatifu kukulanga muri sana. Bakana ba Israeli bamali kusingira bena kukubikira taji kuliroba. Nurinde taji umiguru. Mama gende ni mirembe duki ni mirembe. Muhammad wa Kristo mwana Nyasaye.
Ibara cha Yesu.
Abantu balayi bamenanga
Abantu baraye. Esi ali lyoba.
Tifu orani asante kulora wa mrawa Nyasaye wabikire Gladys etaji kibara keno uweze kumuhitaji miga ni mihika mulwa Yesu Kristo mwana wa Nyasaye.
Asante, Bwana asifiwe. Nafikiria nataka tumalize siku tatu. Kumare maduka baga kwenda kumare magana ga Gladys. Bwana asifiwe. Funga zimoni zizo. Baba wetu aishie milele, tazama ni siku tatu tunapoenda kushughulika na mambo ya Gladys. Bwana, tunaweka bendera kumaliza siku tatu. Ewe ni Mungu wetu mfalme, Gladys ulikuweka hapo kalala vyema. Tumerudi siku ya tatu kumaliza kazi yako. Wacha Mungu wa amani akuonekanie katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Asante, Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu wetu mwema ambaye tuliweka hapa Gladys, tumemaliza siku tatu, tumerudi ndani ya kaburi. Nataka tumalize kazi yake. Bwana asifiwe. Ende msakuru numukere no msakuru nende mwari kwa wewe kone bandu babiri bagucherize kuba kobole bafanani hango sana hano.
Yesu mirembe. Mirembe kandi. Asante kukazi makora. Akandi sande kuli diku lya kabika nakusoma lya kabaga. Mbora ni asante. Nyasaye abalinde.
Asante. Kwa niaba ya kanisa yako sosema.
Nasema ni asante kwa ajili ya siku ya tatu. Acha Mungu akarehemu boma.
Asante, Bwana asifiwe. Asante, najua ya kwamba Mungu alikuwa na sababu akamchukua Gladys. Naenda kupata andiko takatifu. Biblia inasema ya kwamba lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini Ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, hivyo hivyo walalao katika Yesu Mungu atawaleta pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Akiwa Gladys mmoja wao. Biblia inasema ya kwamba watu wote waliolala ndani ya mavumbi, wakati wa parapanda itakapolia, wote watatoka ndani na kila mtu ataenda mbele za Mwenyezi Mungu. Aliyetenda mema na aliyetenda mabaya ataenda kuhukumiwa kwa mambo yake aliyotenda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujue ya kwamba Gladys ameenda, ikiwa alitenda mema, ikiwa alitenda mabaya, tumewacha roho yake kwa Mwenyezi Mungu aliyemuumba mwenyewe atamhukumia. Amebaki wewe, hata kama ni mtoto wake, hata kama ni mzee wake, hata kama ni ndugu yake, hata kama ni rafiki yako, ni wewe mwenyewe umebaki. Ujiulize, mimi nimebaki, nitaenda wapi? Wakati wa parapanda nikiitwa, nitakwenda wapi? Usimlilie Gladys, ulilie moyo wako. Bwana asifiwe. Maana ninajua ya kwamba wengine wamehuzunika. Saa hii Gladys amekuwa upanga mbele yako. Bwana asifiwe. Tunapomaliza Gladys, mambo ya Gladys, yeye aenda ishi vyema penye alienda, Mungu amemuita, tumuachilie. Naambia watoto wake, muachilie Gladys aende. Naambia watu wa familia, muachilie Gladys, msimrudishe. Wacha kuanza Gladys. Gladys ameanza safari yako, wewe uanze safari yako. Bwana asifiwe. Ai, Bwana asifiwe. Yesu nagasa maika shetani kisune manarikari kwakabeza gati muri maramana ga Gladys idi kuja kabaga kuda abantu bagasingira kandi ku bana bebe kandi begosa mioyo babora Gladys yakoleka mademu masa kisu bone kumagarisu gaze gusingira gati idi kuja kabaga ku maramana Gladys mwami wange musiko shetani yaza kule sura yeye yaza kule Gladys ngwa mademu Yesu wiye mademu Yesu wiye Ola wiye Ola wiye Ola wiye.
Nyasaye witu Baba Gladys kumbichi makono gogo mulindo mudagasi omena Nyasaye alolekele munguliko omena dada abisukulu bibulane omene Emanueli amademoni gisuniraza wihe kwamba ni Yesu mwana wa Nyasaye.
Asante, nikaribisha mchungaji wa hapa amalizie.
Nashukuru wachungaji wenzangu kwa kazi nzuri ambayo mmenisaidia. Tukae na hiyo roho, tukae na huo umoja. Jamii mfarijika katika Bwana. Mungu akitupa uzima katikati ya hizi siku mbili imebaki, mmaliza mambo yenu. Siku ya Jumanne asubuhi mtakuja kuchukuliwa hapa, muje kanisani muombewe. Alafu mbaki mkijipanga kwa mambo ya siku 40. Mungu awabariki sana. Pata pambio tuzunguke hivi mara mbili alafu.